Ripoti ya 16 ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres kuhusu ukatili wa kingono kwenye maeneo yenye mizozo yakiongozwa na Sudani Kusini, Somalia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyotolewa Agosti 14, 2025 jijini New York, Marekani. Zaidi ya manusura 4,600 waliripotiwa kufanyiwa ukatili katika kipindi cha mwaka 2024, ikiwa ni ongezeko la asilimia 25 ikilinganishwa na mwaka 2023. Ripoti hiyo ina jumla ya kurasa 34 na inahusisha nchi 21 ambazo taarifa zake zimethibitishwa na Umoja wa Mataifa na inaonyesha kuwa ukatili ulifanywa na vikundi vya kiserikali na visivyo vya kiserikali kama mbinu ya kivita, mateso, ugaidi na ukandamizaji wa kisiasa. Waliokumbwa na visa hivyo ni pamoja na wanawake, wasichana, wanaume, wavulana pamoja na watu wenye ulemavu. Umri wa manusura ni kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 75. Na ripoti inasema asilimia 92 ya manusura wote, yani 4,600, ni wanawake. Ripoti pia inafichua kuwa ukatili wa kingono ulienea kwenye maeneo watu wanakoshikiliwa kizuizini, ukifanywa kama njia ya mateso, udhalilishaji wa kupata taarifa. Vikundi vya waasi vilitumia ukatili huo kama njia ya kutawala maeneo, rasilimali na kuendeleza itikadi kali. Pia upatikanaji mkubwa wa silaha ndogo uliendelea kuchochea vitendo hivyo. Pramila Patten, mwakilishi maalum wa katibu mkuu kuhusu ukatili wa kingono kwenye mizozo, amenukuliwa kwenye taarifa hiyo akisema kuwa ukosefu wa upatikanaji wa huduma za kiafya na msaada wa kisaikolojia unawaacha manusura wengi kwenye hatari kubwa, hasa ndani ya saa 72 za baada ya kukumbwa na ukatili, ambapo matibabu ya haraka ya ukatili wa kingono huhitajika zaidi. Ripoti inaambatanisha kinachotajwa kwa mara ya kwanza jumla ya pande 63 za kiserikali na zisizo za kiserikali zinazohusishwa na mfumo wa ubakaji na ukatili mwingine wa kingono kutokana na ushahidi uliothibitishwa na Umoja wa Mataifa. Baadhi yao ni Hamas eneo la Palestina linalokaliwa na Israel, Redi Tabara nchini DRC Congo na mashirika kadhaa ya usalama nchini Libya. Ripoti kwa mara ya kwanza pia imeweka orodha ya tahadhari ikielekeza lawama kwa vikosi vya Israeli na Urusi kwa madai ya ukatili wa kingono kwenye maeneo ya korokoroni, huku ikieleza kuwa kukosekana kwa upatikanaji wa waangalizi wa Umoja wa Mataifa kunakwamisha uthibitishaji wa kina. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ametoa wito kwa pande zote zenye migogoro kuhakikisha kuwa hatua madhubuti za kuzuia ukatili wa kingono zinawekwa, ikiwa ni pamoja na kutoa maagizo wazi ya kupiga marufuku ukiukaji huo, wawajibisha wahusika na kuruhusu Umoja wa Mataifa kutoa huduma muhimu. Hii ni Makini TV na mimi ni Neema Yohana.
Quickly summarize what has been included. 63 state and non-state parties are listed in the annex of the report, credibly suspected of committing or being responsible for patterns of rape and other forms of sexual violence in armed conflict, which is on the agenda of the Security Council. The report also introduces for the first time an appendix whereby parties are put on notice for potential listing in the next report of the Secretary General.